Simu yangu nikaona wifi iko chonjo. Sijui kama kwa simu zenu wifi inafanya kazi. Ati haifanyi? Kuna kijana naona pale anafanya. Si inafanya? Inafanya? Hebu angalia uone kama inafanya kazi. Iko sawa, iko full. Full network. Kwa hivyo hii wifi si ya kuona video za YouTube peke yake na kuona TikTok peke yake, lakini vile vile ni kuhakikisha kwamba kama vile rais wetu anatueleza kila siku, vijana waweze kupata kazi mtandaoni, to monetize the content creation and also kufanya mambo ile ingine ambao inaweza letea faida kwa vijana. Ndiyo maana serikali ya Kenya kufuatia wito wa rais wetu tunahakikisha kwamba wifi ama mtandao iko kila mahali, sehemu tofauti tofauti za wananchi, sio hapa Baringo peke yake, bali kona zile zingine za taifa. Wizara ya ICT ambao PS tuko na yeye hapo wa ICT anahakikisha kwamba anaweka wifi in different public places ili vijana wa Kenya waweze kupata pesa kutoka kwa mtandao through content creation na kufanya kazi ile ingine ambao inahitajika kufanya na mtandao. Kwa hivyo nawaomba jameni, tuendelee kushikilia rais wetu, kiongozi wetu wa taifa. Ako na kazi ngumu ya kuunganisha taifa ya Kenya, kuendesha serikali vizuri na kuleta umoja wa taifa, kudhibiti uchumi wetu, na hiyo yote anamulika vizuri na kazi inaendelea vizuri. Ndio maana tunaomba tuendelee kumshikilia. Hapa Baringo mnamshikilia? Mnamshikilia kweli?
Kabisa.
Na kushikilia rais wetu ni vijana, muhakikishe ya kwamba mumejiandikisha kura, mumechukua IDs, na kuchukua ID unaenda unajiandikisha kura, ili ikifika next year sisi zote tutatokea kwa wingi tuhakikishe ya kwamba rais wetu amerudi tena kama rais kwa muhula ya pili, ili 2027 to 2032, ili maendeleo yale ambayo ameweka iweze kukamilika, si ndio hiyo? Lakini mimi nasikia watu wa kona hii hawachukui kura, na unajua kona ile ingine ya mlima wanachukua kura kwa nguvu sana, na kuna ukora inaendelea hapo, wengine wanaongea vibaya, lakini mimi nimewambia hiyo mlima tutakata. Unanisikiza? Tuikate ama tusikate? Kwa hivyo wana siku anataka kwenda kwa mambo ya mlima. Sasa nawaambia nyinyi vijana mkate kura, mkate kura. Bonde la Ufa, Baringo, Nandi, Elgeyo Marakwet, Kericho, West Pokot, hiyo kona yote, Turkana, Uasin Gishu, tukate kura kwa wingi, vijana wakate kura kwa wingi, ili 2027 tukiamuka, the entire of Rift Valley iweke kura kwa debe moja, na sisi kona ile ingine tunafanya bidii, tunatia bidii, tunajituma, tunawajibika kuhakikisha kwamba Mheshimiwa William Ruto ile maendeleo anafanya ataendelea kufanya kuanzia 2027 kuelekea 2032. Ndio hiyo jamani. Kwa hivyo tufikishe hapo, mtumie wifi ile ambayo inafanyika na iko chonjo, na tuendelee kushikilia viongozi wale wengine. Nawashukuru sana jameni, na mumesalimiwa zaidi na kiongozi wa Head of Public Service ambaye anaitwa Felix Kosgei. Yule amenituma nikuje kumwakilisha hapa Baringo siku ya leo, si ndio hiyo? Mnamjua? Mnajua Felix Kosgei, Head of Public Service? Amewasalimia zaidi na akasema anawapenda na anawapenda zaidi. Sawa sawa, unapokea hiyo salamu? Vile vile Kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa William Ruto anawasalimu, ameniambia niwaambie anawapenda zaidi. Sawa sawa? Mheshimiwa, ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Hebu nione two term, two term, two term, two term. Asante sana. Na pia naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amewasalimia. Unamjua huyo? Noma si noma? Mbwekse si mbwekse? Asante.
Aseme atusalamie.
Yes, waziri.